Tupo kwenye ziara ya kutembelea na kutazama ujenzi wa reli mpya na ya kisasa kabisa ambao unaendeshwa na serikali ya awamu ya tano. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni wadau wakubwa wa maendeleo, kupiga kampeni na kufanya mambo mengi kuhamasisha basi na kusupport vitu ambavyo vingi ambavyo positive serikali imekuwa ikivifanya ni Mrisho Mpoto. Niko naye hapa. Kwanza heshima yako.
Asante, nashukuru sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tumeanza safari wote asubuhi kutoka Dar es Salaam, leo tuko hapa mpaka hapa Ruvu tumefikia, na umetazama ujenzi tangia tumeanza Dar es Salaam. Una nini cha kuzungumza?
Nachozungumza ni kwamba kwanza ni kupongeza serikali ya awamu ya tano inaongozwa na daktari, lakini pia kufurahia kwa sababu kuwa sehemu ya historia kwenye jambo kubwa kama hili sio kitu kidogo. Watu wengi wanakufa bila kuacha historia, lakini sisi tumepewa heshima ya kuwa sehemu ya historia kubwa. Standard gauge ni wazo lililokuwepo kwa miaka mingi, lakini utekelezaji wake ukawa unasuasua. Lakini kiongozi huyu tulimpata wa awamu ya tano akaamua kufanya, tena amefanya kwa kodi za wananchi. Kwa hiyo mimi kama mwananchi ambaye ni mlipa kodi mzuri, kuwa sehemu ya historia, nikasema siwezi kukosa kwa namna yoyote ile. Mungu amenipa afya, ameniamsha asubuhi vizuri, nikasema nitashiriki na nimeshiriki mpaka hapa. Na hata kama tutaendelea, mimi niko tayari kwenda. Nimeahirisha kila kitu leo kwa sababu ya kutengeneza historia.
Mpoto, umekuwa ukiimba nyimbo zako nyingi za mafumbo, lakini 100% umekuwa ukijaribu kulenga kuelimisha na kukosoa pale unapoona haiko sawa ama kurekebisha. Kuna wasanii ambao na wewe vile kama ni msanii ambao wamekaa pembeni juu ya hili, wameona kama haliko sawa maybe kutokana na utaratibu uliotumika katika kuandaa na kuwaleta wasanii kwenye ziara hii, na naweza kusema wamekaa pembeni hawajataka kuunga mkono. Wewe labda una mtazamo gani juu ya hili?
Isikusumbue sana hilo. Hiyo ni ipo hata toka kwenye vitabu vya dini. Sio watu wote walikuwa wanamkubali Mtume Muhammad. Malaika mwenyewe watu walimsaliti. Malaika Mungu mwenyewe watu walimsaliti. Kwa hiyo kuwepo katika makundi kama hayo tunahitaji kwa sababu wanakupa chachu za kufanya kazi vizuri. Watu wote wakisema ndio, wewe mwenyewe unaweza ukabweteka. Kwa hiyo yeye kama kiongozi, rais kama kiongozi, anapoona kundi kubwa la watu au wachache wamekaa pembeni, linampa nafasi ya kutafakari. Inawezekana hajawaridhisha kwa namna moja ama nyingine, lakini kikubwa labda jambo watu wanahisi limekaa kisiasa. Hiyo ndio kitu kubwa. Unajua tunapokuja kwenye mfumo wa vyama vingi toka mwaka 92, wenzetu wazungu walichofanya ni kuhakikisha kwamba wanatugawa. Mifumo ya vyama vingi ilipokuja hapa kwetu, lengo lake ni kutugawa. Mimi nasema lengo lake ni kutugawa. Kwa hiyo watu watazungumza siasa Januari mpaka Disemba, mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tano. Hakuna nafasi ya kuacha sasa serikali iliyokuwa madarakani ifanye kazi. Kwa hiyo watu wanataka siasa, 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 miaka mitano siasa. Lakini sasa sio kweli. Kuna wakati inabidi siasa ikae pembeni, watu wafanye kazi, tujenge nchi ili tusije tukatukanwa pia na vizazi vijavyo. Yes.
Mpoto, umekuwa ukitembea peku na leo nimekutana na wewe kwa sababu nikajua labda ile pengine kwenye videos tu ndo nakuona unatembea peku, lakini kwenye uhalisia vile vile nakuona uko peku. Hii ni kwa nini kwanza?
Ndio maana nimeweza kujibu maswali yako vizuri kwa sababu hiyo.
Kuna mambo yote labda ya kiimani
Hapana, imani kitu gani? Hamna imani yoyote. Hakuna imani.
na ni hivi, yani maisha yako yako hivi, yani mara zote uko peku.
Sehemu ya maisha yangu.
Safi, tugusie kwa hili. Nadhani sikukuona kwenye ile hafla ambayo aliandaa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale Leaders, na sio hafla, ilikuwa ni kikao ambacho alikutana na wasanii, na miongoni mwa mambo alikuwa anazungumza ni changamoto mbalimbali za wasanii, na wakasema kwamba kuna bilioni 2 zitatengwa kwa ajili ya kukopesha wasanii kama nyie. Ulilichukuliaje na ulipokeaje swala lile kwanza?
Positive, sikuwepo kwa sababu nilikuwa kwenye kazi mikoani, nilikuwa nafanya kampeni ya serikali nyingine ya mambo ya vyoo. Usichukulie poa nyumba ni choo, kampeni ya serikali kuhamasisha ujenzi wa vyoo. Kwa hiyo sikuwepo kwa sababu hiyo, lakini sasa nimerudi, nimeshiriki kwenye hili. Yeah.
Mbali na kuelimisha kwa jamii, siku ile mkuu wa mkoa miongoni mwa vitu ambavyo aliviongea ni swala la alikemea, anaweza kusema, na akatoa amri kuhusiana na Harmonize. Wewe umefanya naye wimbo Harmonize, swala kwamba ile video ama picha alizokuwa anashare kwenye mtandao wake, account yake ya Instagram, akionekana anavuta whether ni bangi I don't know, lakini mkuu wa mkoa alisema ufanyike uchunguzi. Wewe nadhani umekutana nao na umeiona hii kwenye mitandao na ulisikia siku ile mkuu wa mkoa labda akisema. Ukimwangalia Harmonize umefanya naye kazi, uliifikiria katika mlengo gani?
Harmonize hanywi pombe, Harmonize havuti bangi. Lakini kwa sababu mkuu wa mkoa amesema achunguzwe, wacha vyombo vyake vya usalama vimchunguze. Lakini ukiniuliza swali kama hilo, mimi namfahamu Harmonize. Harmonize ni decent. Inawezekana ni swaga tu au inawezekana ni title ya nyimbo yake mpya, lakini hanywi pombe wala havuti bangi, ni decent, ni kijana mwenye nidhamu, ni kijana ambaye anajua anachokifanya.
Umezungumza title na nakumbuka kipindi wimbo wenu hujatoka ilitokea mengi, ilikuwa kama drama fulani hivi, mambo ya ndoa ndoa na nini zikaenea pale. So unawezekana ukawa una relate hichi kitu, ndio maana umesema inawezekana ikawa ni nyimbo.
Hapana, sasa hii siwezi kuhusianisha kwa sababu project yake ya sasa hivi anafanya sijui. Mimi hapa nimeassume, nimekusaidia tu kwenye swali ambalo umeniuliza.
Chochote kile ambacho nataka kushare na Tanzania sasa hivi kuhusiana na Standard Gauge na muziki wako kwa ujumla.
Jamani, muziki wangu mimi kama mnavyojua, Mziki wangu mimi sijamwandikia kila mtu. Nimewaandikia wale ambao wanataka kusikiliza na ambao wanaelewa. Ukiona mziki wangu hujaelewa, achana nao, sijakuandikia wewe. Kuhusu standard gauge, mimi naunga mkono, tuungeni mkono. Kwenye jambo la heri, tuweni pamoja, tusigawe nchi. Tusigawe kama Watanzania kwenye mambo mazuri. Lini itatukutanisha na tutaungana kwa pamoja kama wananchi, kama taifa moja? Ni sasa hivi. Standard gauge uwe mfano mzuri sana kwetu.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga mastori na Mrisho Mpoto.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.